We nini?
Watu wamenitumia linki, wameniambia kuna kazi, bonyeza linki, nimebonyeza. Akaunti yangu ya hisa sioni.
Mkude, saizi kuna wizi sana mtandaoni. Jifunze kulinda taarifa zako. Acha kubonyeza bonyeza malinki hayo ambayo huyajui. Pia badilisha password zako mara kwa mara na usitumie password ambazo mtu anaweza akabuni akaingia kwenye akaunti yako.
Sasa siku zote unajua haya, mbona ulikuwa huniambii?
Ndio nimekwambia sasa.
Unaniambia wakati watu washachukua.
Sasa utajirekebisha wakati mwingine.
Niache.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Naam, ni Jumatatu ya tarehe 11 ya mwezi wa 5 mwaka 2026. Ni kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania popote pale ulipo, basi tuseme kazi inaendelea. Na mtazamaji, hii ni Baragumu Live kupitia Channel 10 kilicho bora kabisa. Mara baada ya mapumziko ya siku mbili tumerejea tena. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuamka salama tukiwa na afya njema, hofu na mashaka kwako wewe mtazamaji wa Baragumu Live. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela, lakini pia niko na Dorcas Rems Mtenga, bila kumsahau Kenny Malila. Tamati yetu itakuwa ni saa 3 kamili asubuhi ya leo. Ndugu zangu, habari ya asubuhi.
Salama kabisa.
Weekend imeendaje?
Ni Jumatatu njema, sitaki kuita Blue Monday.
Ni Jumatatu njema inabaki hivyo.
Njema na tulivu basi.
Ndio.
Nakwambia hapo kuna vitu inabidi viwekwe sawa. Haiwezekani kutoka Ijumaa kwenda Jumatatu ni karibu sana. Lakini kutoka Jumatatu kuitafuta Ijumaa iko mbali.
Kwenda Mimi nakupa sababu.
Ehe.
Kwanza ni siku 5. Alafu siku za mapumziko ni siku 2.
Ndio maana hii huku inakuwa karibu sana. Na haiwezekani kuwa vice versa.
Lakini tabia binadamu anapenda raha, mapumziko.
Hiyo kwa binadamu wote.
Ndio tabia ya binadamu.
Ni kwamba tu inabidi.
Na unajua ukiangalia labda kwa wale kwenye maandiko wanasemaje? Kabla nyoka hajamdanganya nani?
Eva au Hawa.
Eva. Kikawaida huenda ilibidi tuishi katika maisha fulani hivi ya kula na kunywa. Mimi ninavyotafsiri wakati mwingine kutokana na mujibu wa maandiko.
Free.
Lakini kwa sababu ile nyoka kudanganya, basi ndio tumejikuta hapa tutakula kwa jasho na watu watazaa kwa uchungu.
Kwa uchungu. By the way, mwaka leo ni natimia miaka 35 tangu kifo cha Robert Nesta Marley, maarufu kama Bob Marley.
Sawa sawa.
We mwanamuziki huyu wa reggae ambaye alikuwa maarufu sana kule nchini Jamaica, lakini tu muziki wake haukuishia katika kuburudisha. Bara la Afrika pia linamtambua, moja kati ya watu ambao walikuwa mstari wa mbele sana kupinga ukoloni na kutaka nchi za Kiafrika nyingi ziwe huru.
Sana sana.
Na tukizungumza mwezi wa tano ni mwezi wa Afrika, kwa sababu ndio mwezi ambao kwa mara ya kwanza ile jumuiya ya Afrika ilikwenda kuanzishwa.
Ndio. Sawa sawa.
Nazungumza Mei 25. Kwa hiyo huu mwezi mzima huu ni mwezi wa Afrika, yes.
Mwezi wa Afrika.
Na Bob Marley moja kati ya watu ambao hata Zimbabwe pale wanamkumbuka, alikuwa na mchango mkubwa sana kwa kutumia sanaa yake kuhakikisha kwamba kulazimisha uhuru ule wa Afrika.
Sana sana. Yeah.
Kwa hiyo moja kati ya watu muhimu, miaka 35 leo inatimia tangu kifo chake mwaka 1981.
Ndio. Anaishi kutokana na nyimbo zake ambazo ametuachia.
Kabisa.
Kulingana na muundo wa mashairi yake ambayo alikuwa na yatunga, na vyanzo vya mashairi ya Bob Marley ilikuwa ni kulingana na maisha halisi ambayo yaliyopo kwa kipindi hicho.
Yes, kabisa.
Kwa hiyo hilo ndilo ambalo tutamkumbuka. Kwa hiyo ni mfano mzuri pia kwa wasanii wengine kuweza kuiga.
Yes, kabisa.
Yanapotokea mambo ndivyo sivyo kwenye jamii, wasanii wetu wanapaswa kuyakemea kwa mfumo wa uimbaji, kwa mashairi zaidi.
Ndio.
Lakini sio tu kuishia nyimbo aina moja tu, masuala ya mapenzi, mahusiano, lakini kuna vitu vingi sana vya kuimba. Yanapotokea mauaji, wasanii wanapaswa kupaza sauti zao na kufanyaje?
Kabisa.
na kukemea.
Mm.
Yanapotokea mabaya wanapaswa kukemea. Ndio. Dorcas, tunaanzia wapi? Lakini pia tutakuwa na mgeni wetu hapa atakuja kuzungumzia mkutano wa wadau wa masuala ya afya ya akili.
Afya ya kinywa.
Afya ya kinywa, kumradhi, afya ya kinywa. Sio umenielewa?
Mm.
Tulikuwa na daktari hapa siku moja alikuja,
Mm.
alizungumzia kuhusiana namna ya kukitunza kinywa.
Kinywa.
Na akaeleza watu wengi hawajui namna ya kuitunza kinywa.
Kabisa.
Wanapiga mswaki kwa kuwa wanasafisha kinywa kwa mazoea.
Mm.
Lakini kumbe kuna taratibu, na ukiharibu kinywa chako, meno yakaanza kutoka, fahamu ya kwamba yanapoteza muonekano wako.
Yeah.
Yakipoteza muonekano wako, fahamu ya kwamba yanapoteza kujiamini.
Mm, kabisa.
Sijui umeelewa?
Huwezi kukaa mbele za watu.
Najua watazungumzia masuala ya teknolojia pia, kwa sababu teknolojia imekuwa sasa hizi kuna meno ya
Mm.
Bandia na.
Mm.
bandia, umeona. Lakini kwa nini ushindwe kutunza meno yako?
Tunasema kwa nini ufike huko?
Kwa nini ufike huko? Na utofauti utakuwepo tu.
Ndio.
Original ni original tu, asili ni asili.
Na sasa na madaktari wanasema sasa ni wakati wa kusafisha kinywa kisasa. Unaweza kusafisha kinywa kisasa kwa sababu kuna vifaa ambavyo watu wamevitengeneza ambavyo vinakusaidia wewe kusafisha kinywa mpaka na ulimi nini, safi kabisa.
Mm. Mm.
Lakini jambo lingine tulikuwa tunaamini mtoto ili asafishe kinywa chake mpaka awe na meno yote tuanze kuyaona. Kuna mashine ndogo ambazo zimewekwa kwa ajili ya kusafisha meno ya watoto. Kwa mabadiliko ya teknolojia, kwa ni mkutano muhimu sana. Tunaanzia hapo Doka, tunamsubiri mgeni wetu.
Ya, tunaanzia kule Zanzibar ambako makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amewataka viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kusini kuzitumia rasilimali za chama katika kuwekeza miradi ya maendeleo ambayo itakifanya chama kuwa na uwezo wa kujiendesha kiuchumi. Lakini vilevile amesema licha ya chama hicho kuwa na rasilimali nyingi bado hazijakisaidia chama kiutendaji. Hivyo sasa ni wakati wa kuachana na miradi midogo na kujikita zaidi kwenye miradi mikubwa kwa kushirikiana na wawekezaji. Tuisikilize taarifa hii na kisha tutarejea.
Ni msafara makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ukiwasili ukumbi wa Dr. Mohamed Shein Tunguu wilaya Kati mkoa wa Kusini Unguja kuzungumza na viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi. Akizungumza na viongozi hao, Dr. Mwinyi anasema sasa umefika wakati wa Chama cha Mapinduzi kuwekeza kwenye miradi mikubwa ya maendeleo.
Tunazo rasilimali za chama, assets. Tuna maeneo mazuri. Chama hiki kama kuna chama kina maeneo mazuri ya biashara ni CCM. Tuyatumie vizuri, tujenge majengo ya kisasa, maeneo ya biashara, tupate kipato ili tukiendeshe chama vizuri.
Dr. Mwinyi akiwa katika ziara ya kuwapongeza wana CCM kutokana na mafanikio yaliyopatikana wakati wa uchaguzi, anasema chama kikiwa na miradi mikubwa kupitia rasilimali zake kitajiendesha bila kutegemea ruzuku na misaada ya fadhili.
Tunahitaji matawi yajengwe, mazingira yetu ya kazi yawe mazuri katika ngazi zote. Tunahitaji kuwalipa watendaji wanaoacha majukumu yao wakakaa katika ofisi zetu siku nzima, lazima walipwe. Tunahitaji vyombo vya usafiri, tunahitaji stationery, tunahitaji fedha au posho za vikao. Haya yote yanataka fedha. Sasa chama kisichokuwa na uchumi, haya hayawezi kutekelezeka.
Katibu wa CCM mkoa wa Kusini Abdalla Mwinyi amesema mkoa huo umepata miradi mbalimbali ya maendeleo kupitia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi na ahadi zilizotolewa wakati wa kampeni za uchaguzi 2020 2025.
Sekta ya maji safi na salama, matangi mapya ya kisasa yenye thamani ya shilingi bilioni 38 milioni 100 milioni 685 laki 955 na 9 elfu yamejengwa katika mkoa wetu. Lakini katika sekta ya elimu zaidi ya shilingi bilioni 10 milioni 240 laki 3 na 75 na senti kadhaa zimetumika kuimarisha suala la elimu ndani ya mkoa wetu.
Dr. Mwinyi akiwa katika ziara ya kuwapongeza wana CCM tayari amefikia mkoa wa Kaskazini Unguja, mkoa wa Mjini pamoja na mkoa wa Kusini. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Rais huyo wa Zanzibar na mwenyekiti wa Serikali ya Mapinduzi. Kikubwa hapa anahamasisha kwamba chama kiwe na Miradi mikubwa ya maendeleo ambayo sasa italeta tija kwa chama chenyewe, kwa sababu iliyopo mpaka sasa inaonekana haijawa na tija ile ya moja kwa moja au kubwa, lakini watakapolenga sasa kuanzisha miradi mikubwa ya maendeleo hata kwa kutumia wawekezaji, ndipo wataona hata faida ya rasilimali walizonazo.
Mm. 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 Sawa sawa. Mm. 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 Sawa sawa. Yeah, ilikuwa ni ziara ya Dr. Mwinyi katika kukiimarisha pia Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni ishara ya kukutana mara baada ya uchaguzi mkuu kuweza kufanyika mwaka jana, na kama ambavyo umezungumza ni kwamba pia alizungumzia kwa maana nyingi sana katika mkutano. Kwanza kuondoa makundi katika chama, kwa sababu kwa Chama cha Mapinduzi alidai kwamba wao wanaamini mara baada ya uchaguzi yale makundi yanafanyaje, yanaondoka. Sasa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini jambo lingine alizungumzia mafanikio yaliyotokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa siku hiyo, ikiwemo ni pamoja na ujenzi wa barabara za njia nne kutoka Tunguu mpaka Makunduchi, lakini pia ujenzi wa njia sita kuelekea Fumba ambako ndio nasema kuna ule mji wa Afcon, ndiko ambapo itakapopigwa kule, kuna uwanja ambao unajenga.
Yeah.
Kwa hiyo eleza kwamba haya ni sehemu kubwa ya mafanikio kwa Chama cha Mapinduzi, lakini pia kupitia serikali yake ambayo anaiongoza Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Kabisa.
Yeah.
Kabisa. Basi tukielekea kule Dodoma, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba amesema serikali haitamvumilia kiongozi yoyote atakayeshindwa kutimiza wajibu wake ipasavyo, ikiwemo kuhakikisha kila Mtanzania anasikilizwa na kupatiwa haki yake kwa wakati. Mwanahabari wetu Leonard Mwacha ameandaa taarifa hii, tuisikilize na kisha tutarejea.
Waziri Mkuu ameyasema hayo mkoani Dodoma wakati akizungumza na mamia ya wananchi wa Kibakwe na Mpwapwa mjini wakati wa ziara yake iliyoambatana na ufunguzi wa soko la Kibakwe na kusikiliza kero za wananchi.
Moja, watu watimize wajibu wao. Kumekuwepo na utaratibu wa mazoea, watu kukaa ofisini tu, wanafurahia yuko ofisini, lakini kwenye wajibu atimize wajibu, kusahau wajibu. La pili, kumekuwepo na watu kupuuza haki za Watanzania. Mimi watu wote wanaokiuka kiuka, wanaotumia ubabe kunyanyasa wenzao, kutumia nafasi zao, kutumia fedha, utapeli, wanawaibia wenzao, nimekuja na dawa, nitawashikisha adabu, watanyoka tu.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu amewatoa hofu wananchi wa Mpwapwa kuhusu kero kubwa ya miundombinu ya barabara iliyowasilishwa na viongozi wao.
Kwa hiyo niwahakikishie ndugu zangu wana Kibakwe kwamba mradi ule sasa utaenda kuanza, kwa sababu ndio upo kwenye kundi hili la miradi ya kipaumbele.
Tunaomba kama ambavyo uliagiza siku ile na kwamba mkandarasi alikwisha patikana wa kipande cha kutoka Kongwa mpaka Mpwapwa, bado mchakato wa kipande cha kutoka Mpwapwa mpaka Kibakwe yuko mbioni kupatikana ama amekwisha patikana kwa mujibu wa taarifa tulizokuwa nazo. Tunaomba fedha hiyo itoke ili mkandarasi ambaye tayari yuko saiti aweze kuanza kazi.
Barabara za ndani ya mji, tunamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, amewapatia TARURA pesa na wametuwekea lami, na sasa tunapoongea kuna kilomita nyingine za lami zinatandazwa Mpwapwa mjini. Tumpigie makofi na kumshukuru Mheshimiwa Rais.
Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI imeshatenga jumla shilingi milioni 300 kwenda kukamilisha baadhi ya miundombinu katika hospitali yetu ya wilaya, lakini kama haitoshi tumetenga milioni 450 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Gulwe.
Kutoka Dodoma, Leonard Mwacha, Channel 10.
Naam, ni Waziri Mkuu huyo katika ziara hiyo aliyofanya kabla ya kuondoka hiyo hiyo jana kuelekea kule nchini Kenya kwa ajili ya kumwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr.
Mm.
Samia Suluhu Hassan katika mkutano wa ushirikiano wa Afrika na Ufaransa, yani Africa Forward Africa Friends Partnership for Innovation and Growth Summit ambao utafanyika kuanzia leo tarehe 11 mpaka tarehe 12 kesho.
Yeah. Mm. Yeah. Sawa sawa.
Siku mbili.
Yes.
Ndio.
Okay, wakati anazungumza hapo kuna kitu kimoja aliongea kizuri kuhusu wananchi kusikilizwa.
Mm. Mm.
Kumekuwa kuna changamoto baadhi ya maeneo, wananchi wakilalamika viongozi kuto kuwasikiliza, hasa katika hizi ngazi za chini.
Mm.
Unajua kuna tunazungumza huku chini ndio rahisi matatizo yao kwenda kufika juu. Kwa hiyo kama wanakuwa wana changamoto hawasikilizwi, Kuna sehemu wanashindwa kuviwasilisha vile vitu.
Mm.
Kwa hiyo amezungumza vizuri kwa viongozi, kwa sababu wapo kwa ajili ya wananchi, basi wanapaswa kuwasikiliza, kwa sababu leo hii unazungumza mwananchi yupo kwenye kijiji au yupo kwenye kata, ni ngumu yeye kumfikia waziri mkuu. Kwa hiyo kama huku
Yeah.
Mm.
chini kutakuwa kuna kumsikiliza, ni rahisi. Wanakwambia nusu ya kusolve tatizo ni kulielewa tatizo. Yaani ukilielewa tatizo tayari hapo, yani una 50% ya kwenda kulisolve.
Mm.
Kwa hiyo ni muhimu kwa sababu ni rahisi kutatua matatizo ya watu endapo kama utayasikiliza na kuyafahamu. Kwa sababu kuna yale matatizo unaweza ukasema mi kiongozi tatizo fulani, mpaka uende chini kule ndio utayaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanapokuwa wanayasema yawe yanasikilizwa, inakuwa rahisi kwenda kufanyiwa kazi.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Na unajua wakati mwingine haya matatizo hawayatatui, huenda wao wanayabeba kwa mitazamo yao wao wenyewe.
Mm.
Mitazamo binafsi.
Mm.
Ehe, yani kwa mwananchi ni mzigo.
Kabisa.
Yani kwa mfano mwananchi anakuja na kwambia bana, mimi changamoto yangu ni 1, 2, 3. Lakini wewe kwa mtazamo wako unavyolichukua mbona dogo hili? Umeelewa? Sasa hiyo ni swala lingine.
Mm.
Lazima pia elimu watu waipate kwamba hili swala dogo hili, si mnakaa chini na yamaliza tu hilo au unaondoka. Lakini kwa yeye mwananchi limeshakuwa kubwa, ni mzigo tayari.
Kabisa.
Na kwa bahati mbaya huwa baadhi ya watendaji wanashughulika na mambo makubwa yanayohusu wakubwa, ila mambo ambayo yanahusu wadogo wadogo hawa ambayo ndo mengi, kero ziko nyingi huku, huwa wanaziacha.
Mm. Yeah.
Natolea tu mfano.
Mm.
Hivi ni kweli waziri mkuu ni wa kusikiliza kero ambayo inamhusu mama lishe kuidai halmashauri milioni 2?
Mbali sana.
Hapana.
Yani imeruka hatua kubwa mno.
Tena
Ni kwamba wale walio chini kumsaidia hawajafanya wajibu wao.
Yes.
mkurugenzi wa halmashauri yupo, mkuu wa wilaya yupo, hata kwa mkuu wa mkoa ni mbali sana.
Yupo.
Yeah.
Inaishia kwa
Yaani hapa
Mm.
DC hapa.
Mm.
mkurugenzi na idara yake labda kama ina utata fulani lakini yani unajua ndio maana nikisema hii ni ndogo hiyo, wanashughulika labda madai makubwa yale.
Labda kama ina utata fulani ndio inaweza ikafika huko. Mm.
Na hivyo hivyo kwenye matatizo, watu wengi wanatatua matatizo yale makubwa kwa sababu ni rahisi kuonekana na mamlaka za juu. Lakini haya madogo madogo unaona haya bana, hebu tuache. Lakini kwa yule mamalishe, unaona yule mamalishe yule, kwake yeye ni mzigo mkubwa sana, shilingi milioni 2.
Ni kubwa kabisa.
Mm.
Kabisa ni kubwa.
Ni kubwa mno.
Kwa sababu kuna muda akilalamikia mazingira mazuri,
Kubwa sana.
Mm.
kupitia hayo hayo mazingira kwako inaweza ikawa ndogo, lakini yeye ndio inamkosesha wateja.
Inamkosesha wateja na inamkosesha usingizi.
Mm.
Na biashara yake haiendi kufanikiwa, na ndo chanzo labda inakuta anguko lake la kiuchumi.
Kwa kifupi mnataka kusemaje? Kwamba ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu inafichua namna ambavyo baadhi ya watendaji hawatekelezi wajibu wao. Kwa ufupi.
Ndio. Ni kwa asilimia kubwa Dorcas, kwa
Tusikilizane huku chini.
Eh.
sababu ukiangalia mimi kwa kweli na sipendi na sifurahishwi kuona mambo madogo yanatatuliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mm. Mm.
Sisemi kwamba waziri mkuu anachokifanya ni kibaya au sio kizuri, hapana.
Mm. Mm.
Yaani
Anabeba mzigo mkubwa wakati waliokuwa
wapo huku
na jukumu hilo moja kwa moja hawajasimama katika nafasi yao.
ambalo la kutekeleza, ndio
Yani isingefika kwake.
Isingefika kwake.
Kama hapa katikati.
Yaani yeye angekuja sasa akakutana na yale makubwa ya level yake sasa.
makubwa ambayo ni kitaifa, sawa sawa, kwamba yeye tunasema kweli, haya Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili lako, pambana nalo hilo, huo mfupa wa kwako, hawa utawaonea hawa,
Mm.
Sisi tumeshughulika nalo mpaka hapa.
ili na yeye waziri mkuu tumtathmini kulingana na makubwa yake. Lakini anaona sasa wakati mwingine hakuna namna, anatoa maelekezo, jamani, halmashauri mlipeni huyu mama milioni 2.
Mm. Mm. Lakini ukiona pia mpaka anafanya hivyo ina maana unajua waziri mkuu ana namna nyingi ya kupata taarifa ya sehemu. Kwa hiyo unakuta tayari kashapata kuwepo kwa matatizo au malalamiko ya wananchi, na ndio maana anaenda moja kwa moja awasikilize.
Ndio.
Mm.
Kuna kipindi Mheshimiwa Rais alizungumza, alisema yeye hapendi kuona mabango.
Yes.
Watu wakamtafsiri tofauti sana.
Mm.
Oh, kwa nini na kwaje Mheshimiwa Rais mwenyewe hataki kuona mabango?
Mm.
Hakusema kwamba wananchi akifika wasinyoshe mabango.
Mabango.
Ile ilikuwa ni message kwenda kwa viongozi na wasaidizi wake kwamba natamani kuona yeye akifika mabango hakuna.
Kwa viongozi. Mm.
Watu wamsikilize hoja, wasikilize anataka kufanya nini,
Mm.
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 lakini mabango kama yatakuwepo ni yale ambayo ni mambo ya kitaifa.
Yeah.
Mhm.
Kwa sababu sasa kila atakapokwenda Mheshimiwa Waziri Mkuu, mabango,
Mm.
Mm.
mabango, mabango. Si umeona hiyo picha?
Mm.
Mm.
Ukisoma ile mabango unakuta Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi namdai mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mfano.
Mm.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kiwanja changu mimi. Lakini kwenye mfumo wetu wa serikali tumetengeneza vizuri sana.
Mm.
Kwenye hadi ngazi ya halmashauri kuna maafisa ardhi wa idara zipo huko, kuna nini maendeleo huko kwingi.
Mm.
Sasa unakuta watu wanafanya kazi kwa mazoea.
Mm.
Ndio hapa tunasema kwamba wakati mwingine wanachukulia ili tatizo dogo, wanakimbilia kwenye ile matatizo yale unaona makubwa yale kwamba kwa namna gani, lakini ukiunganisha haya madogo madogo haya
Mm. Dogo eh. Kumbe hili dogo
Mm.
yakiwa 20 yanapita hilo kubwa.
Mm.
Anapita hilo kubwa. Na ndio linaweza ikaenda kumfanya mtu akajichukulia mwenyewe tu sheria, akajiamulia kwamba sijasikilizwa, basi ngoja niende nikaamue mimi cha kufanya.
Mm.
Mwisho wa siku sasa ndo tunaelekea kwenye mambo mengine yasiyofaa.
Kabisa.
Yes.
Basi tuna taarifa nyingine hapa ya huko huko Dodoma ambayo Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega amesema serikali imeanza maandalizi ya mpango mkuu wa barabara na madaraja utakaotekelezwa kwa kushirikiana na taasisi za kimataifa kwa lengo la kujenga miundombinu ya kisasa itakayounganisha nchi nzima kwa barabara za viwango vya kimataifa zikiwemo za njia mbili kwa kila upande. Mwanahabari wetu Amani Mbando ametumia taarifa hii, tuisikilize na kisha tutarejea.
Waziri Ulega amebainisha mpango mkuu huo, yani master plan ya ujenzi wa barabara zote kuu nchini kwa njia mbili kila upande, yani dual carriageway, wakati wa hafla ya utoaji wa zawadi kwa washindi wa shindano la ubunifu kwa wanafunzi la kutafuta suluhisho la foleni za magari kwenye majiji.
Wa Korea KOICA na wa Japan JICA, ya kutengeneza master plan ya barabara na madaraja yetu nchi nzima, ambapo matarajio yetu ni kutengeneza miundombinu ya mabarabara na madaraja ya viwango vya kidunia. Kwa hivyo barabara kuu zote nchini kuwa ni dual carriage, mbili zinakwenda na mbili zinarudi.
Kuhusu maandiko hayo ya wanafunzi, Waziri Ulega amesema serikali itafanyia kazi, akisisitiza kuwa mawazo yao ni muhimu katika kutafuta changamoto zinazolikabili taifa.
Kwa hivyo tunataka katika kila jambo lazima tuhakikishe maono na maelekezo ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya engagement ya vijana kila eneo tufanye kwa vitendo, sio kwa maneno maneno tu.
Wanafunzi wetu hawa wataalamu wetu wamependekeza kwamba vijengwe vituo vya kupakia abiria na kushusha abiria pembeni ya barabara, na madereva wetu watii waende wakashushe pembeni ya abiria na wapakie abiria.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya majaji wa shindano hilo, mbunifu majengo Daniel Matondo, ameeleza vigezo vilivyotumika kuwapata washindi, huku rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, yani MUST, akieleza kuwa mashindano hayo ni jukwaa la vijana nchini kuonesha ubunifu wao.
Vigezo vilijumuisha uelewa wa mshindani kuhusu changamoto ya msongamano wa magari, uhalisia wa wazo lenyewe na uwezekano wa utekelezaji wa suluhisho lililopendekezwa.
Mpango huu umetupa motisha vijana wengi kufikiri, kutumia maarifa tunayoyapata, lakini pia kutokana na tunayoyasoma kuwasilisha katika jamii kwa vitendo.
Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Yeah. Ilikuwa ni hafla ya shindano la ubunifu wa namna ya kukabili changamoto ya msongamano wa magari katika miji.
Mm.
Mm.
Sasa na mwanafunzi kutoka UDSM ndio ambaye aliweza kupata tuzo ya kumaliza foleni.
Mm.
Lakini wizara pia iliweza kutoa zawadi kwa washindi 21 wa shindano la ubunifu wa kukabiliana na changamoto ya msongamano wa magari katika miji.
Jiji la Dar es Salaam.
Yeah. Kweli ilitoka, ilikuwa kuna challenge ile.
Na ni kitendawili iko. Mm.
Hukuweza kushiriki hata kutoa mawazo yako.
Mawazo nilitoa
Ulitoa mawazo. Hem, tupe mawazo yako kidogo. Ken, tunamalizaje changamoto ya msongamano wa magari katika miji?
kuhusu sasa, ujue msongamano wa magari kuna utofauti wa maeneo.
Mfano kama uliopo Dar es Salaam ni tofauti na ambao upo labda upo Arusha au upo Kilimanjaro au upo Mwanza.
Anasema wako kwenye mataa kweti.
Dar es Salaam unaonekana kuna baadhi ya maeneo kuna hiyo changamoto kutokana labda na barabara. Mfano ukiangalia kama Mbeya, Mbeya barabara yake ile ni moja. Ni barabara kubwa lakini ni moja. Na yenyewe yani hapo hapo inaenda, hapo hapo inarudi. Na kwa watu ambao wamefika kule ile ni T1, yani mpaka Zambia ndio ile ile, maana yake ni barabara kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo utatuzi wake itakuwa tofauti na huku Dar es Salaam. Mfano kama ile pengine zitakapokuwa mbili inaweza ikaenda ikasolve. Ila kwa sisi Dar es Salaam, kwa huku Dar es Salaam zipo mbili lakini bado kuna foleni. Kwa mimi, si ndio?
Tupe mawazo sasa, tupe mawazo.
Leta mawazo.
Tunamalizaje foleni katika jiji la Dar es Salaam Kenny?
Barabara za juu kwa barabara
Maana yake namuona anazunguka.
Unazunguka, unaanza au
naanza sasa naanza kurelate, yani kwa maana kwamba si swala la kitaifa, yani kwamba kuna vitu vinatofautiana.
Ndio, ndio.
Yani kuna changamoto ya Dar es Salaam na Mbeya inaweza zikawa zipo tofauti.
Ndio.
Sasa tuzungumzie Dar es Salaam basi.
Kwa haya, okay, haya kwa huku, si ndio?
Haya,
Nimeona kwa kiasi kikubwa barabara za juu zile hivi tunaweza tukaita flyover au tukaita nini? Ni flyover sawa, yes, au tuseme daraja.
Madaraja.
Kwa kiasi kikubwa nimeona kuna sehemu zinasaidia kupunguza hiyo foleni, sio kuiondoa kabisa, kupunguza. Mfano wale ambao ulikuwa unapita pale John Kijazi kabla haijawekwa ile flyover na sasa hivi kuna utofauti unauona.
Ndio.
Wale wanaotumia Kilwa Road baada ya lile daraja la Uhasibu kuwepo, kuna utofauti upo katika njia, kwa sababu kuna wale wengine badala ya kurundikana katika sehemu moja, basi wengine wakawa wanapita juu. Maana yake ni kwamba kama yatakuwa mengi, kuna sehemu kuna kitu kinaweza kikawa kimepungua.
Sawa sawa. Haya ni mawazo ya kijana Kenny Malila kuhusu namna gani tunaweza tukapunguza msongamano.
Ehe,
Dorcas, tumekuacha kwa sababu gani? Ilikuwa ni ya vijana.
Na ndio maana nimekaa kimya. Tena niko busy kabisa na mambo mengine.
Ndio maana tumekuacha. Lakini huenda nawe ukawa na mawazo yako.
umemweka kando
Umeona? Huenda ukasema jamani, sasa watu wapaki magari yao majumbani, tuanze kutumia baiskeli, lakini unajua baiskeli inaweza kusababisha foleni kwa sababu wazee inabidi mwanze kufanya mazoezi.
baiskeli
Mimi nilikuwa na mawazo yangu haya.
ndio.
Unajua tuangalie pia na wenzetu huko wameweza kufanikiwa vipi. Tutazame kama taifa kama la China, kwa sababu nasema kuna kipya chini ya jua. Ni kuanzisha tu mikakati ya kutengeneza nasema reli za kisasa ambazo treni zake zatumia umeme zipite katika miji mbalimbali ambayo ina foleni.
Okay.
Kwa mfano jiji la Dar es Salaam, tunajenga mwendokasi wa nani, wa mabasi. Sasa inabidi tujenge mwendokasi wa treni ya SGR. Treni ndio usafiri ambao unaweza kubeba watu wengi kwa mkupuo kwa wakati mmoja.
Kwa hiyo maana yake yani treni kuna sehemu ziplay ile part kama daladala hivi, kama hii inayofanyika, kuna moja ile, hii ni njia ya kawaida stesheni kwenda Gomsi.
Ndio. Angalia hii watu wanaobebwa na hii ya Mwakyembe hii, maarufu kwa ile hii wanaita Mwakyembe, nadhani watanielewa vizuri.
Treni ya Mwakembe, yes.
Angalia watu wanabeba kwa idadi gani na inaisha kwa kiasi gani.
Maanake zikiwa nyingi,
Kwa mkupuo yani, inachota inapeleka, inarudi, zinapishana, zinakuwa nyingi
ila wewe una suggest za mwendo kasi.
za mwendokasi ndio. Na hapa tutaisaidia mpaka Kibaha. Si umenipata? Tutaisaidia mpaka Bagamoyo. Kwa hiyo unaona Dar es Salaam tumejazana hapa. Sio kwamba mimi sipendi kwenda kukaa Bagamoyo. Ni kwa sababu pia naangalia ofisi nyingi ziko Dar es Salaam. Shughuli za kiuchumi ziko Dar es Salaam. Sasa mimi nakaeje Bagamoyo?
Bagamoyo.
Lakini ukiwa una usafiri wa uhakika na haraka, mimi nitakaa Bagamoyo.
Mfano mwaka kama Kibaha. Kibaha ujue miaka fulani hivi ilikuwa inaonekana ni kama mtu ukisema unaenda Kibaha kama unaenda Morogoro vile.
Unakushangaa.
Lakini sasa hivi si unaona mwendo kasi zinavyofika.
Unafungasha kabisa kwamba unasafiri.
Ehe, yani ulikuwa unajiandaa kabisa unasafiri, yani kwa ehe.
Kwamba unaenda Kibaha.
Lakini sasa hivi si unaona? Yani mtu ukitaja Kibaha, yani panaonekana ni hapo tu kwa sababu yani ule uwezekano wa kufikika kwa urahisi.
Sawa. Kwa mawazo haya nadhani wizara inaweza katuangalia pia. Wengine sio mpata tuzo. Sisi hata cheti tu.
Cha kukutambua.
Lakini hata kuwatambua tu, Mheshimiwa Waziri
Au uzalendo.
Uzuri hilo ni jambo la muendelezo.
akawatambua hata kwa kauli tu inatosha, kwa sababu mko nje ya mfumo.
Tuko nje ya mfumo.
Wale walikuwa ndani ya muda, ndani ya
Walikuwa ndani ya muda na ndani ya mfumo.
Ndani ya mfumo.
mfumo. Sasa nyie nje ya muda, nje ya mfumo. Tutawasilisha maoni yenu.
Ila uzuri hilo jambo ni endelevu.
Niendelee.
Yes, alishie.
Aliishii hapo.
Sawa.
Basi habari yetu ya mwisho hapa inazungumzia jamii imetakiwa kutumia fursa ya ukuaji wa teknolojia hususan ya matumizi ya mitandao ya kijamii kujifunza fursa zitakazosaidia kuibua miradi ikiwemo utunzaji wa mazingira kwa tija na malezi sahihi kwa watoto na jamii kwa ujumla. Mwanahabari wetu Elia Kimani kutoka kule Manyara, hii ndio taarifa ametutumia, tuisikilize na kisha tutarejea.
Ni kauli ambayo imetolewa na katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara, John Nzwalile, wakati wa uzinduzi wa maadhimisho ya wiki ya jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi.
Kwenye ulimwengu wa maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia, maendeleo ya sayansi na teknolojia yanaendelea mengine kufinyanga na kuharibu malezi ya vijana wetu. Tutumie simu hizi katika masuala ya elimu, lakini tutumie simu hizi wakina mama kujifunza kuhusu masuala ya lishe, lishe bora kwa ajili ya afya ya watoto wetu.
Wakati kauli hiyo ikitolewa ya matumizi sahihi ya teknolojia, vijana waliojitokeza kushiriki maadhimisho haya wiki ya jumuiya ya wazazi wameiomba serikali kuweka mpango maalum wa kutenga maeneo ya wazi kwa ajili ya vijana kuanzisha miradi itakayosaidia kujipatia kipato, ikiwemo miradi inayoenda sambamba na utunzaji wa mazingira.
Kwamba kuna eneo inaweza ikatengwa, alafu tunaweza tukapanda mti na hiyo mti inakuja kutusaidia kwa vitu vingine kama vile mbao.
Na ukitoa hiyo elimu ya kutunza mazingira katika harakati ya kupanda miti.
Majukumu ya msingi ya jumuiya ya wazazi ni kutunza mazingira, kuratibu na kuhamasisha elimu pamoja na malezi kwa jamii, ambapo hapa inaonyesha kuto kuridhishwa na idadi kubwa matukio ya ukatili wa kijinsia ambayo yameripotiwa kutendeka ndani ya wilaya Mbulu katika kipindi cha mwaka 2024 hadi 2025.
Watu waliopata kadi hii kwa mwaka 2024 ni watu 3149. Maana yake ni kwamba bado kuna tabia ya kunyanyasana katika maeneo yetu. Maana yake ni kwamba bado kuna watu haki zao zinapotea.
Nikiripoti kutoka wilayani Mbulu mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.
Ni taarifa hiyo kuhusiana na matumizi ya mitandao ya kijamii. Hii unajua ni mada kabisa inayojitosheleza kwa sababu kumekuwa na matumizi ambayo hayako sahihi, lakini wakati mwingine unamfikiria yule mtu anauelewa huo, kwa sababu kuna watu wametumia mitandao ya kijamii inavyotakikana na imeweza kuwakomboa kiuchumi au kijamii katika kuokoa katika masuala mbalimbali yakiwemo ya afya.
Yeah.
Umeona? Lakini sasa kuna wengine wanatumia katika namna ambayo hata inaweza ikamfedhehesha yeye mwenyewe kwa muda mrefu.
Ni kweli.
Kwa hiyo elimu, bado elimu inahitajika sana, na hasa kwa vijana.
Ni kweli.
Vijana. Sana. Sana na sio hili jambo linaanzia kwenye ngazi ya familia. Yani kuna mtoto atasikia huku, lakini kuna namna ambavyo wazazi wanapaswa kuwaelekeza hawa vijana wao, watoto wao, namna ambavyo wanapaswa kuitumia mitandao. Ujue mitandao jinsi ilivyo, wewe ndio unaichuja yenyewe, yani inakuja na vitu vyote vipo. Yani wewe ukitaka vitu vibaya vipo, ukitaka vitu vizuri navyo pia vipo.
Vipo.
Kwa hiyo kwenye kuchuja sasa pale ndipo tunapotofautiana. Huyu anaenda huku, huyu anaenda huku. Kwa hiyo kuna wengine ambao ndio yani labda mtoto ndo anakuwa anaelekea huko, anahitaji muongozo. Na pia kuna sehemu hivi vitu, kwa sababu sasa hivi huwezi kushindana na teknolojia, kuliko sasa hivi kumzuia mtoto usitumie simu, sitaki kukuona na simu, ni heri umwache atumie, ila katika namna nzuri, kwa sababu ni ngumu kumdhibiti mtoto asitumie. Kuna maeneo huko vijana wanalipia kwa ajili ya kuangalia kompyuta, kuangalia nini, wanacheza game hizi simu smartphone, na utajua kwa sababu muda wote upo naye.
Na hutajua sasa pale anaenda kuangalia.
Kwa hiyo kuliko usubiri aende huko, ni bora umwai wewe mwenyewe avione hivi vitu ni vya kawaida, lakini katika ile namna nzuri. Naamini ukimwelekeza katika njia hiyo atakwenda kuifuata.
Ndio.
Yes.
Kuna ripoti ilitoka ilieleza kwamba Gen Z wanaonekana wamezeka sana kuliko millennial.
Wamezeka.
Unakumbuka ile ripoti iliyotolewa?
Mm.
Unakumbuka?
Mm.
Yes.
Yaani inaonekana ukiwatazama unaona kama huyu jamaa kama kashazeeka hivi.
Mm.
Lakini kuja kuangalia namba yake ana miaka 17, 19.
Mm. Eh.
Umeona eh? Sasa wataalamu wakarejesha wakazitafuta tabia ni nini ambazo zimepelekea kuwa na mionekano ya wazee tofauti na milenia au na vizazi vingine.
Mm.
Wakaeleza sababu mojawapo ni malezi kupitia matumizi ya mitandao. Sio, umenipata?
Mm.
Mm.
Sasa na kwa bahati mbaya teknolojia imekuwa kwa kasi kubwa sana kuliko maendeleo.
Mm.
Yaani leo kimekuja kingine, kesho kimekuja kingine. Wazazi wengi wameanza kuzifahamu Instagram, X na Facebook baada ya Gen Z kufahamu kwamba kuna mitandao hii.
Mm. Mm.
Mm.
Sio, umeona utata unapokuja hapa?
Mm.
Mm.
Sasa hapa naweza nikawaletea kidogo wazazi. Ndio maana lazima kuwa kuna mpango wa malezi na maadili wa kitaifa ambao sisi tunaamua tunataka nini.
Mm.
Na kwa bahati mbaya mitandao hii ya Instagram ina tabia ya kusoma nini unakitafuta.
Mm.
Kabisa.
Kuna mtu akaniambia, "Ai bana, mbona hii kama kuna mambo fulani hivi ya kishirikina?" Nikamwambia hapana.
Mm.
Leo ukitafuta mambo ya ovyo, kesho itakuletea peji za mambo ya ovyo.
Mm. Yani inakuletea mule mule, inakupa option nyingi
Mm.
Sio umeona?
zaidi.
Ukilike inasoma kwamba Ken Malila kumbe ndo mambo yake haya.
Eh. Eh.
Ukianza kufuatilia mambo ya vitabu, kusoma vitabu fulani labda vya uchumi, inaanza kukuletea peji zile zenye mambo ya uchumi.
Mm.
Sasa kwa bahati mbaya tunaangalia vijana wetu wanatafuta nini huko na watoto wanatafuta nini huko. Kwa hiyo wakati mwingine wazazi kupiga tu marufuku, usitumie hiki, usitumie hiki, ni vizuri uangalie kuna nini huko ambacho
Mm.
Wanakitafuta.
kilichopo na kitafuta huko.
Anakitafuta, yes.
Wanachokifuatilia.
Alafu utakuta mzazi anasema, yaani mimi simu yangu ilikuwa ina shida, kaja mwanangu wa darasa la pili yule kaitengeneza.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Alafu huko kutengeneza kwenyewe unakuta ni mwanga tu, yaani kitendo tu cha kufanya hivi
Ni mwanga tu.
Mm.
Sasa kama
mwanga ukakaa sawa.
Lakini sasa kitu kinachoonyeshwa hapo ni kwamba yani wana ujuaji ambao unakuta hata wewe mmiliki wa chombo chako
we huwezi kuongeza mwanga,
Ufahamu.
hufahamu.
ufahamu, umeona?
Mm.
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 Kwa hiyo lazima sasa tuangalie mamlaka husika, wadau mbalimbali kwenye kulea watoto.
Mm.
Ni kweli sasa ukiita mtandaoni utakuta kuna picha ambazo zinapigwa wakati mwingine vijana wa Kitanzania hawa hawa wako kwenye mto, wamevaa nguo za ajabu, wamevaa nje ya maadili yetu ya Kitanzania, na hizo peji zao zinafuatiliwa kwelikweli.
Mm. Mm.
Na wakati mwingine unaweza kuona, unajua ukilike pale unaweza kuona, ukimfollow unaonekana pale.
Mm.
Yeah.
Unasema, mbona huyu naye kamfollow huku? Ndio maana waziri Dorothy Gwajima, mheshimiwa waziri, alizungumza hawa ambao wana post mambo ya ovyo, utakuta wana wafuasi wengi kabisa.
Mm. Ndio.
Ukiangalia ndo sisi ambao tunalalamika kwamba huyu anaposti vipi, huyu anaposti vipi, kuna haja gani ya kuendekeza mambo ya ovyo?
Mm. Lakini muda huo ushaangalia.
Sio, umenipata?
Mm.
Yeah.
Kuna mtoto mmoja, sio kwa ubaya, niliona anasoma, anawacheka wasomi,
Mm.
anamwiga mtu fulani, anawacheka wasomi, anasema wasomi hello.
Mm. Wasomi. Mm.
Umeelewa? Yaani anamwiga yule mtu ambaye ni mtengeneza maudhui mtandaoni
Mm.
Mm.
kwa namna ambavyo anaongeaga. Sasa hebu tuangalie huu mtazamo wa huyu mtoto ni nini? Alafu ni kweli akiingia mtandaoni anaweza akaona yule mtu ambaye anafanya hivyo, sijamtaja mtu tafadhali,
Mm.
Mm.
Ndio.
anaposti magari mazuri, anaposti nini, anaona kwamba elimu hakuna maana tena.
Mm.
Mm.
Umeelewa?
Kama inanipotezea muda.
Ndio, lakini tumekuja na hizi tuzo za mikopo kwa content creator.
Mm.
Mm.
Tunawaangalia wanatengeneza nini, tunakagua wanavaaje, wanafanya nini.
Nakagua. Mm.
Hili ni swala la msingi kwa sababu tupo katika jamii ambayo watoto wanaona, wanafuatilia kwelikweli.
Mm. Mm.
Mm.
Umeona bana? Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo la msingi kwelikweli tu kuanzia mamlaka husika ziangalie, tusifanye mambo kwa sababu tu tunataka kufanya mambo. Tutathmini nini? Kwa nini wenzetu huko ikionekana mtu Ni balozi amekosea, wanavunja ubalozi wao kwa sababu tu ya maadili.
Mm. Okay.
Sawa mtazamaji, tuna katika sehemu ya kwanza tunaweka nukta, lakini muda mfupi ujao tutakuwa na daktari wa kinywa na meno, ni Dr. Winfrida Mgaya. Huyu atazungumzia umuhimu wa kutunza kinywa na meno. Mtazamaji, endelea kuwa nasi.
Umuhimu wa kutunza afya ya kinywa na meno.
Kubwa nne ndani ya Max. Azam TV Max inakuletea filamu mpya na za kipekee kwa wateja wetu zenye hadithi kali kutoka maeneo mbalimbali kama mapenzi, familia na burudani. Kuanzia tarehe 4 Aprili, furahia filamu mpya kwa shilingi 2,000 tu kwa kila filamu kila wiki kupitia Azam TV Max. Usikose kutazama My Son kuanzia tarehe 4 Aprili, Couple Goals tarehe 11 Aprili, Green Tanzanite tarehe 18 Aprili, Jenina tarehe 25 Aprili. Fungua app ya Azam TV Max kwenye simu yako, nenda sehemu ya movies, chagua filamu unayotaka kutazama, kisha lipia kwa urahisi kupitia mobile money au debit card. Au kama bado huna app, pakua Azam TV Max leo kwenye simu yako au Smart TV. Azam TV Max, burudani popote, jimaxishe.
Ewe mtumiaji wa huduma na bidhaa za mawasiliano, mwarobaini umepatikana. Endapo utapokea ujumbe au kupigiwa simu yenye viashiria vya utapeli, chukua hatua zifuatazo ili kuiripoti. Ikiwa umepokea ujumbe mfupi, tuma ujumbe huo pamoja na namba ya simu iliyotumika kutuma kwenda namba 15040. Ili ukamilishe hatua hizi, kwanza ufungue ujumbe huo na kisha kuutuma au kuuforward kwenda namba 15040. Mara baada ya kutuma ujumbe huo, utapokea ujumbe mfupi kutoka namba 15040 ikikutaka uingize namba iliyotumika kutuma ujumbe huo. Fanya hivyo ili kumaliza hatua za kuripoti. Ikiwa umepigiwa simu yenye viashiria vya utapeli bila kutumiwa ujumbe, usihofu, nenda kwenye uwanja wa kuandika ujumbe mfupi kwenye simu yako. Kisha andika neno utapeli na tuma kwenda namba 15040. Kisha ingiza namba iliyokupigia. Taarifa yako itashughulikiwa na mtoa huduma wa mtandao husika kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi, kitengo cha makosa ya kimtandao. Kumbuka, ili kuboresha ufuatiliaji, unashauriwa kutoa taarifa kwa kutumia namba ile ile iliyopokea ujumbe au simu yenye viashiria vya utapeli. Kuwa sehemu ya kutokomeza utapeli kwenye mtandao. Mtandao ni fursa. Baki salama.
Naam, mtazamaji, tunaendelea na kipindi cha Baragumu ambapo sasa tupo na mgeni wetu ambaye ni Dr. Winfred Mgaya. Karibu sana katika kipindi chetu cha Baragumu.
Asante sana.
Ni daktari mtaalamu wa masuala ya afya ya kinywa na meno.
Kinywa na meno, yes.
Karibu sana. Na katika mada yetu tunazungumzia umuhimu wa kutunza kinywa, umuhimu wa kutunza afya ya kinywa na meno. Tunapogusia maeneo hayo daktari, labda ni ushauri gani hasa huwa mnautoa kwa Watanzania ili kuweza kuhakikisha tunazingatia afya ya kinywa na meno? Kwa wakati mwingine tunachukulia poa, unajua.
Kwa kweli kwanza inabidi nianze kusema kwamba afya ya kinywa na meno ni kitu muhimu sana, kwa sababu kitaalamu tunasema kwamba kinywa ni sehemu ambayo inaweza ikatoa taarifa ya vitu vingi sana ambavyo vinatokea kwenye mwili. Kwa hiyo unapotunza afya ya kinywa na meno, maanake unautunza mwili. Kama mwaka jana ndani kulikuwa na kauli mbiu ya siku ya afya ya kinywa na meno duniani ikisema kwamba afya ya kinywa na meno ni afya ya mwili pia. Kwa hiyo unapotunza afya ya kinywa na meno, maanake umeutunza mwili. Na vile vile sehemu ya kinywa ni sehemu ambayo vitu vingi vinapita kuingia katika mwili. Kwa hiyo tunapotunza afya ya kinywa na meno, maanake tunatunza afya ya mwili pia.
Mwili.
Yes.
Mm. Labda unafikiri ni kwa nini labda kumekuwa na kutozingatia sana afya ya kinywa na meno?
Cha kwanza nadhani watu wanahitaji sana elimu ya afya ya kinywa na meno.
Mm.
Ukizingatia hiki ni kitu ambacho sio kilikuwa kinazingatiwa sana mwanzoni, na pia wataalamu walikuwa wachache.
Mm.
Kwa hiyo kuwafikia watu wengi ilikuwa ni vigumu sana.
Okay.
Watu wengi walikuwa wanaenda kupata hiyo elimu wakiwa wanaenda kumuona daktari wa kinywa na meno, lakini kitu ambacho walikuwa wanakikosa ni hiyo elimu.
Mm. Mm.
Kwa sasa hivi tunawasa watu wengi sana waende kuwaona madaktari wa kinywa na meno, lakini pia kutembelea kurasa mbalimbali ambazo zinatoa elimu ya kinywa na meno ili kujipatia ufahamu na maarifa kuhusu afya ya kinywa na meno.
Mm.
Yeah.
Naam, nikawa pia najaribu kuangalia ni athari gani hasa ambazo zinampata mtu ambaye hajazingatia afya ya kinywa na meno.
Kwanza kabisa kuna magonjwa ambayo ni very common ambayo yanatokea sana pale ambapo mtu hazingatii afya ya kinywa na meno.
Mm.
Cha kwanza ni kutoboka kwa meno.
Mm.
Hii inatokea pale ambapo mtu anakula sana vitu ambavyo vina sukari nyingi, lakini hazingatii usafi wa kinywa na meno. Hii inasababisha mabaki kubaki katika kinywa, na bakteria walioko katika kinywa wanasababisha meno kutoboka.
Meno. Mm.
Lakini pia magonjwa ya fizi. Huu ni magonjwa ambayo yanawatokea watu wengi sana ambao hawazingatii afya ya kinywa na meno.
Mm.
Na dalili yake ya kwanza kabisa inakuwa ni kutoka damu katika fizi. Kwa mtu yote ambaye yuko nyumbani sasa hivi ambaye akipiga mswaki anahisi damu zinatoka katika fizi, hiyo ni dalili ya kwanza kabisa ya matatizo ya fizi.
Mm. Mhm.
Yeah. Kwa hiyo hayo ndio matatizo ambayo yanaweza kumpata mtu moja kwa moja pale ambapo hazingatii afya ya kinywa na meno. Kwa tunaposema mtu azingatie afya ya kinywa na meno, maana tunashauri awe anafanya usafi wa kinywa na meno kila siku, lakini pia kumtembelea daktari.
Ndio. Mm.
Hivyo ni vitu muhimu sana, kwa sababu kuna vitu vingine vinaweza vikawa vinaendelea katika kinywa mtu afahamu, lakini anapomwona daktari anapata kufahamu kwamba nini ambacho kinaendelea, na kama kinahitaji kufanyiwa utatuzi, utatuzi unafanyika mapema zaidi.
Mm. Mm.
Mm.
Sawa sawa.
Umezungumzia mtu kuzingatia afya ya kinywa na meno. Naona kuna upana kidogo hapo. Ili tuseme mtu amezingatia afya ya kinywa na meno, anatakiwa amefanyaje? Kwa sababu kuna kundi kubwa la watu najua tu unaamka asubuhi unasafisha labda kwa mswaki. Je, baada hapo inatosha au ni vitu gani vingine vifanyike ili huyu mtu tumtem kama amezingatia afya ya kinywa na meno?
So katika afya ya kinywa na meno, utunzaji kwanza afya ya kinywa na meno unaanzia kwenye usafi wa kinywa na meno, ambao vifaa vinavyotumika ni kama ulivyosema, mswaki na dawa ya meno.
Mm. Mhm.
Lakini kwanza tunaanzia hapo kwenye mswaki, inabidi uwe mswaki sahihi, usiwe mgumu sana wala usiwe mlaini sana. Pili, dawa ya meno lazima iwe na madini ya fluoride ambayo yanasaidia kuzuia meno kutoboka.
Mm.
Ukiachana na hiyo, jinsi ambavyo mtu anapiga mswaki ni muhimu sana. Kuna utaratibu mzuri wa kupiga mswaki ambao unahakikisha kwamba maeneo yote ya meno yamesafishwa.
Mm.
Lakini pia kuna visaidizi vingine ambavyo ni kama hizo mouthwash au floss ambazo watu wanatumia kwa ajili ya kutoa vyakula ambavyo vimebaki katika meno. Kwa hivyo vyote kwa pamoja vinajumuisha jinsi ambavyo mtu anaweza akatunza afya ya kinywa na meno. Lakini zaidi ya hapo, kumuona daktari ni muhimu zaidi.
Mm.
Mm.
Kwa sababu kama nilivyosema, kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa vinaendelea ambavyo daktari anaweza akawa anaviona na vikafanyiwa utatuzi mapema. Kwa hiyo ukijumuisha hivyo vyote, usafi wa kinywa na meno, lakini kumuona daktari ambao tunashauri at least mara mbili kwa mwaka, kila baada ya miezi 6.
Mm.
Yes.
Mm.
Mm. Sawa sawa. Sasa dokta, kutokana na utaalamu wenu huu, tumeona kwamba kuna maonesho ambayo yanakuja katika eneo hili la masuala ya afya ya kinywa na meno.
Ndio. Ndio.
Labda ungetuelezea hasa ni nini linaleta kwa Watanzania, wakiwemo wenyewe wataalam, lakini na kwa wale Watanzania wa kawaida.
So kwanza ni maonyesho ambayo tunaweza kusema ni maonyesho makubwa ya afya ya kinywa na meno. Ni maonyesho ya kwanza na makubwa. Haya maonyesho yako zaidi kwa ajili ya kuinua teknolojia ambayo inatumika katika kada ya afya ya kinywa na meno.
Mm.
Maanake tunaleta watu kutoka sehemu mbalimbali ambao wanakuja kuonyesha teknolojia zao. Hii inampa mwanya daktari wa kinywa na meno kupata wasaa wa kujifunza vitu ambavyo watu wengine wanavifanya.
Okay.
Lakini pia kunakuwa na sessions nyingi sana ambazo zinaendelea za mafunzo kwa madaktari.
Mm.
Lakini ukiachana na hayo, kuna mafunzo mengine zaidi ya hayo ambayo yanakuwa ni ya kijamii zaidi kuhusu utunzaji wa fedha.
Mm.
Lakini pia tumewaangalia hata madaktari wadogo ambao wanakuja, ambao ni wanafunzi, wanakuwa na sessions zao pia za kuwafunza nini ambacho wana ki-expect pale ambapo watakuwa wanakuja kuwa madaktari.
Mm. Mm.
Lakini hatujaacha hapo tu.
Wananchi pia wanakaribishwa kwa sababu kuna kujifunza zaidi kuhusu afya ya kinywa na meno. Haya mambo yote ambayo nimeyazungumzia pale yatakuwa yanatolewa kwa ukubwa zaidi, kwa sababu kutakuwa na uchunguzi, watu wanapata uchunguzi wa bure, lakini pia wanapewa hii elimu ambayo nimeizungumzia bure kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni maonyesho ambayo yanawajumuisha watu wote, ukianzia wananchi,
Mm.
Mm.
madaktari wa kinywa na meno, lakini madaktari pia wa kawaida na wafanyakazi wote katika kada ya afya, kwa sababu kama nilivyozungumzia afya ya kinywa na meno haijajitenga.
Ndio.
Hatuwezi tukachukua kichwa tukakiweka peke yake.
Mm.
Kwa hiyo ni sehemu ya mwili.
Mm.
Kwa hiyo daktari mwingine au mfanyakazi wa afya mwingine anahitaji pia kupata elimu kuhusu afya ya kinywa na meno, pale ambapo anamuona mtu ana uwezo wa kujua kwamba nini ambacho kinaendelea katika afya yake.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo ni maonyesho ambayo yanajumuisha watu wote.
Na umesema itajumuisha watu wengi wanatoka nje ya nchi.
Ndio.
Labda wewe kama mtaalamu wa masuala haya ya afya ya kinywa na meno, unafikiri ni eneo gani nyinyi kama wataalamu mnatamani kujifunza zaidi, especially kama kwenye maonyesho haya au watu wanaotoka nje, kuna masuala ya teknolojia na mengineo, ni wapi ambapo unaona mnapatamani zaidi kuboreka?
Sehemu ambayo tunahitaji zaidi kuboreka ni sehemu ya teknolojia kama ambavyo umesema. Wenzetu wametupita vitu vingi sana. Ukiangalia tukija tu swala ambalo la ku restore meno ambayo yametoka, kitu tunaita implant, wenzetu wameanza kufanya toka miaka ya 60 na kitu huko.
Mm, mm,
Lakini sisi bado ni kitu ambacho kinaonekana ni kipya kwetu.
mm.
Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo tunahitaji kujifunza kama madaktari wa afya ya kinywa na meno. Kwa hiyo sehemu ya teknolojia ni sehemu ambayo tunahitaji zaidi kujifunza na kupata uwezo ambao unaweza kutusaidia sisi kuwahudumia watu katika level nzuri zaidi. Yes.
Sawa sawa. Na kwa wananchi, hizi huduma ambazo zitakuwa zinaonyeshwa watapata fursa ya kuzipata, kuhudumiwa, I mean.
Ndio, watakuwa wanapata huduma ya uchunguzi, lakini pia elimu kama nilivyosema, na pale ambapo kutakuwa kuna uhitaji wa matibabu, basi watakuwa referred kwenye hospitali kwa ajili ya kupata matibabu zaidi.
Mm. Okay.
Yes.
Na kwa wataalamu nyie hasa wa afya ya kinywa na meno mnaokutana ni wa mkoa wa Dar es Salaam peke yake ama ni nchi nzima, na ni wapi haya maonyesho yatafanyika?
Ndio. Haya maonyesho yatafanyika katika mkoa wa Dar es Salaam katika ukumbi wa Mlimani City kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 30. Lakini yanajumuisha madaktari wote na watu wote katika mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo tuna wajumbe ambao wapo katika kila mkoa ambao wanahamasisha madaktari kwa ajili ya kuja kushiriki katika maonyesho haya.
Mm, mm.
Kwa hiyo ni maonyesho ambayo yanahusisha Tanzania nzima.
Okay.
Yes.
Mko chini ya mwavuli wa chama ama najua mnakuwaga na ile labda chama cha madaktari fulani chama
Wanakuwa na vyama vyao.
Yes, tunashirikiana nao. Chama chetu cha madaktari tuko nao karibu sana na tunashirikiana nao kwa ukaribu sana katika kuhakikisha kwamba madaktari wanashiriki kwa uzuri zaidi katika haya maonyesho.
Okay. Okay. Mm.
Yes.
Haya, kwa Watanzania wanaokusikiliza, nini ungekuwa wito wako sasa tukiwa tunaelekea hayo maonesho makubwa ya masuala ya afya ya kinywa na meno, lakini vile vile tusichukuliwe poa afya ya kinywa na meno?
Kwa kumalizia tu ni kwamba na shauri wananchi wote
Mm.
kujisajili katika maonyesho haya, lakini pia hata kama hujajisajili siku hiyo ya tarehe 28 mpaka tarehe 30 kuja katika maonyesho haya ambayo yatafanyika Mlimani City.
Mm.
Lakini kwa madaktari wa afya ya kinywa na meno na madaktari wengine pia, hii ni opportunity nzuri kabisa ya kujifunza wenzetu wanafanya nini na sisi tunahitaji kufanya nini kwa ajili ya watu wetu.
Mm.
Kwa hiyo nawakaribisha madaktari wote, nawakaribisha wafanyakazi wote katika kada ya afya katika haya maonyesho ya Tanzania Dental Expo kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 30.
Na inakuwa ni kila mwaka?
Yes, kila mwaka.
Mm.
Tumeanza mwaka jana, tulifanya kwa ukubwa sana hata kama ilikuwa ni mara yetu ya kwanza, lakini tunatarajia kwamba kila mwaka tuwe tunafanya maonyesho.
Mm.
Mwaka jana ilikuwa ni siku mbili tu, lakini sasa hivi tumeenda kwa siku 3.
Mm. Ah, mmeongeza.
Yes, tumeongeza
Mm.
Ah, okay.
kwa
Okay.
Mna mpango labda nje ya mkoa wa Dar es Salaam maonyesho hayo kufanyika labda katika mikoa mingine?
nadhani hiyo ni mipango ambayo inaweza ikaelezewa na watu wa bodi, lakini yes, ni vizuri pia kutanuka na kwenda katika mikoa mingine, lakini
Mm. Kuna Dodoma. Eh,
Yes.
tunaanzia hapa sehemu ambayo ni kitovu cha biashara.
eh.
Yes,
Ni
Sawa sawa.
yeah.
mwanzo, bado mna muda wa kujipanga zaidi na kuongeza kwenda katika mikoa mingine ambayo tutaona inakidhi haja. Nikawa natamani kusikia kama ni hawa wataalam kutoka nje, labda ni mataifa gani ambayo mnashirikiana nao kama unajua.
Yes, kuna madaktari kutoka Brazil, kuna madaktari kutoka India,
Mm. Mm.
Mm.
kuna madaktari kutoka Misri, kuna madaktari kutoka Uingereza, kuna madaktari kutoka Afrika Kusini, Ni mataifa mengi sana, kama mataifa 10 au 12 hivi ambao wanakuja.
Ndio.
Kwa hawa wanakuja kutupa elimu.
Mm.
Lakini pia kuna madaktari wa nchi nyingine ambao wamekuja kwa ajili ya maonyesho tu kushuhudia maonyesho haya.
Okay.
Tuna watu kutoka Zambia, tuna watu kutoka Sudani ya Kusini. Kwa ukiangalia tumetanuka zaidi kuwashirikisha watu wengine katika nchi tofauti za Afrika.
Mm.
Yes.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa sawa, naona na muda wetu umetupa mkono.
Mm.
Mtazamaji, tulikuwa na Dr. Winfred Mgaya ambaye ni daktari wa masuala ya afya ya kinywa na meno ambaye ametupitisha kuangalia umuhimu wa kutunza afya ya kinywa na meno, lakini vile vile maonesho hayo makubwa ambayo yanaenda kufanyika hapa nchini kuhusiana na masuala hayo hayo ya kinywa na meno. Utatuia radhi sana tulichelewa kuanza, ni kutokana na mvua za asubuhi asubuhi, basi zimeleta usumbufu kidogo katika kuwahi hapa studio kwa mgeni wetu, lakini walau ameweza kutupitisha katika yale muhimu. Asante sana Dokta kwa muda wako, na tunashukuru kwa namna ulivyojitahidi ukaweza kufika, maana tulikuwa tushatangaza mada na nadhani watazamaji walikuwa wanatuangalia tu hawa
Asante. Asante sana.
Eh,
vipi. Basi mpaka hapa tunafikia mwisho wa sehemu hii ya pili ya Baragumu, sehemu hii ya mahojiano. Baada ya muda mfupi tutarudi tena katika meza ya wahariri. Endelea kuwa nasi.